Alikiba asusa jukwaa la Trace kutumbuiza, aondoka bila kufanya show tuzo za Trace Zanzibar, ambapo katika kitu ambacho wengi wanajiuliza ni nini ambacho kilimpata King Kiba, msanii huyo wa Bongo Flava kutoka hapa Tanzania. Muda huo wa saa 7:30 usiku, msanii Alikiba aliondoka kwenye show na tuzo za Trace zilizofanyika visiwani Zanzibar, akiwaacha wasanii wengine kama Rema, Diamond Platnumz, Nandy na wengine wakijiandaa kupanda kwenye stage za Trace Awards ambazo zilifanyika Zanzibar. Katika vitu ambavyo vinasemekana kwamba Alikiba aliweza kuisusia jukwaa hilo ni pamoja na mpangilio mbovu wa uandaji wa tuzo za Trace, ambapo waliandaa muda ambao yeye hakuridhika nao na ndio maana aliamua kuondoka kwenye eneo la tuzo hilo muda kabla ya hata kupanda kwenye jukwaa, licha ya kuwa aliwaacha wasanii wengine ambao walikuwa bado kutumbuiza, akiwepo msanii Rema kutokea Nigeria, msanii Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Nandy, lakini Harmonize na wengine wengi, huku wengi wakidai kwamba Alikiba huenda alichukizwa na kitendo cha Trace kuweza kuandaa waandaji wa Trace Awards kuweza kuwa na mpangilio ambao haufai katika mpangilio wao wa ratiba, na ndio maana ukamchukiza Alikiba na kuweza kuondoka. Alikiba ilipofika mida ya saa 7:30 usiku, msanii huyo aliweza kuwasha magari yake na kuondoka, na huku wengi wakidai kwamba pengine Alikiba alichukizwa na ratiba ambazo zilikuwa zimepangwa na Trace Music. Tuzo za Trace Music ambazo zilikuwa zinafanyika Zanzibar, ambazo zilikuwa zimehudhuria na mastaa karibia wote wanaotokea hapa Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia na Afrika, basi zilikuwa zinakutanisha pamoja Alikiba pamoja na wasanii wengine akiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, Nandy na wasanii wengine wakubwa. Ila cha ajabu Alikiba yeye hakuweza kuperform, aliweza kuondoka bila kufanya show katika hizo tuzo za Trace ambazo zilikuwa zinafanyika Zanzibar, huku akiwa amewaacha wasanii wengine, huku akiwa hana sababu yoyote ambaye aliweza kuitoa ambayo imefanya asiweze kutumbuiza kwenye tuzo hizo au asisubirie mpaka mwisho wa tuzo hizo ili aweze kuondoka kama ilivyofanya wasanii wengine ambao walionekana wakivibe ngoma za wenzao wakati